Kwa topic nyingine, ikiwa nyote munanifahamu, topic ambayo kidogo hii leo nilimpigia simu na nikazungumza, nikampelekea ma email Bwana Msigwa, na ilikuwa topic ambayo imemkera kidogo. Kwa hiyo ninaomba muniambie kama mnakuwa munanifahamu na munanisikia vizuri. Najaribu ku improve jinsi ya kuweza kuzungumza kwa sababu tu nyote mkuwe mnanifahamu. Na hii topic ni ngumu kidogo na ni ngumu kwa hawa majamaa na imewaumiza kidogo. Naomba sasa tuende pamoja kama mtakuwa mnaniambia.
Hey, washenzi wamemtoa. Yaani hawa jamaa wakifika sehemu zile za kutoa nondo wanajitahidi kweli kupoteza hela zao. Wamemshusha, wamemshusha jinga. Wamesubiri pale aongeongee, piga makopa mengi tu hapo, tunaendelea na ngwe, piga makopa mengi hapo, tuendelee, walete kati, walete kati, walete kati, kopa za kutosha, nondo kama kawaida. Tuendelee abili mpaka Msigwa mpaka atageuka kuwa binti Kigoma. Twende twende.
Okay. Naomba mkuwe mnaniambia kama watu nyote hapa tuko mnaweza kunisikia kwa uzuri vile nazungumza, kwa sababu tukuwe tunapata hii faida kwa pamoja.
Unasikika, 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 unasikika na una.
Sasa ndugu yangu, tuko na mjomba yetu Msigwa, msemaji ya serikali. Sasa bwana mjomba Msigwa, kwa bahati mbaya amekuwa ni mtu ambaye mambo zake yanakurupuka kurupuka sana, na hili nafasi inakuwa sasa kama imekuwa anakuwa anaizalilisha ile ikulu tukufu kwa sababu ya kupenda kutoa maneno za kukurupuka na maneno ya uongo uongo. Nimempelekea hii taarifa rasmi Bwana Msigwa kumwambia kwamba niko na habari, ako na matayarisho ya kuweza kuipinga na kuichafua taarifa ambazo imewekwa na BBC, samahani, na CNN kupitia ndugu yetu Larry Madowo. Anajaribu kuwafata mavijana, kuwalipa pesa mavijana ya mtandao waanze kuattack ile taarifa, waseme ni taarifa za uongo na zile mambo hapa hazijakuwa zinafanyika. Na yeye peke zake anatarajiwa karibu wiki inakuja hii aanze kutoa taarifa ya uongo kabisa na kuipinga ile taarifa. Sasa ndugu yangu, leo ninaomba mukue kwa raha zenu, muniruhusu niwape hii taarifa na muiweke hapa big screen, watu zote waweze kuwa naona. Niko na nyaraka kutoka CIA, niko na nyaraka kutoka FBI, niko na nyaraka kutoka State Department, nyaraka ambazo zimerekodiwa tangu mwaka 2001 mpaka juzi elfu mbili na mpaka hii 2025, nyaraka ambazo FBI, CIA pamoja na shirika kama Amnesty International na State Department ambayo iko ya ikulu ya Marekani imesema kwamba na imethibitisha kwamba ziko mauaji makubwa ambayo ilikuwa inafanyika Tanzania. Wauaji wanaoshiriki hizo mauaji wamewataja kwa jina kwamba ni CCM pamoja na polisi Tanzania na serikali Tanzania. Maana yangu kwamba niko na nyaraka ambazo leo nitaziweka wazi na nitaweka hiyo link peke zake, kila mtu awe anaweza kwenda kusoma, inathibitisha kwamba polisi Tanzania, CCM pamoja na serikali Tanzania inaendelea kushiriki mauaji ya raia wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu tu ya maslahi pamoja na mambo ambazo na mambo za mavyeo na mambo za mapesa tangu mwaka 2001. Hizo taarifa zimewekwa hapo na ma FBI mpaka hii leo. Msigwa na kuomba kwamba kabla haujakuwa na kurupuka kumjibu Larry Madowo, nimekutumia email ya hizi taarifa za CIA ambayo inathibitisha yale mambo tu Larry Madowo amekuwa peke zake kaiongea. Sasa ujue kwamba kuipinga ripoti ya CNN usikurupuke sana. Naomba utupe maelezo pia, utuambie kama hawa majamaa wa ma FBI pia peke zao ni waongo ama peke zao sio majamaa ambayo inasema ukweli, inasema ukweli. Kuna ripoti inatoka CIA, niko nayo hapa, iko na page 54. Wametajwa watu kwa majina ambayo polisi Tanzania imewaua, ambayo CCM imewaua, ambayo government ya Tanzania imewaua wakishirikiana na marais yao wa wakati hiyo. Katajwa mpaka mtu anaitwa Bwana Lamboka katika watu walioteswa. Kuna watu mpaka madereva wa magari, madereva mabodaboda na majina zao na mji yao na hiyo sehemu gani imeuliwa. Kwa sababu tu ni ripoti kubwa, kama utaweza leo tuifanye live yetu kubwa sana, tumuweke wazi Bwana Msigwa kwamba nyinyi ni mauaji, sio mauaji wadogo wadogo, ni mauaji ambayo mnasomeshana kuua. Ninaisoma taarifa hii kwa ufupi tu, alafu nitaiweka hapo kila mtu akuwe nayo. Taarifa ya CIA yenye page 58, page ya tatu imesema hivi: mnamo March 31, March 31, subiri kidogo kwa sababu nataka ikuwe na mambo kamili. Inasema jinsi CCM pamoja na serikali yake ilivyohusika na mauaji ya maraia zao. Wametaja hapa vipi imekuwa imefanyika. Wanasema kwamba there were several reports that government, ambayo ni serikali, wanasema kuna taarifa tofauti tofauti ya serikali pamoja na maagent ya serikali ambayo ni TIS pamoja na majeshi na mapolisi wameua watu kikatili ndani ya nchi ya Tanzania, wameua watu kikatili na wamefanya kitu inaitwa extrajudicial killings. Sijui kama nitapata neno zuri ya Kiswahili. Hii ni page ya pili sasa, inaendelea. Na wametumia masumu makali ambayo wameweka mpaka majina wapi wamenunua. Hii ripoti imetoka 2020, hii ripoti imeeditiwa mwisho wa 2023. Tarehe 5 Oktoba kuna media ya Tanzania imeripoti mauaji katika mji ambayo inaitwa Kazuramimba Village, kijiji ambayo iko Kigoma region, iko Kigoma. Hii taarifa nasoma ni taarifa ambayo iko kwa website za CIA juu ya jinsi gani CCM, Police Tanzania, majamaa wa Matis wanafanya mauaji juu ya raia zao kwa sababu tu wakipingwa. Yamewekwa majina ya watu wameua, zimewekwa majina za hao majamaa ya Matis, imewekwa taarifa rasmi ni ya vipi CCM inahusika kuua hii mauaji. Kwa watu ambayo umri yao kidogo kubwa wataweza kutuikumbuka. Na leo siwezi kukubali mpaka hii taarifa kila mtu iko hapa aipate. Nitatoa soft copy ya hii mauaji yote ambayo CIA wametoa. Sasa mimi usiniulize kama mimi nasema ni ya uongo, wakawatafute ma CIA. Na alafu nikimaliza ya CIA nawapa habari sasa ya FBI. Wakatoa taarifa nyingine kwamba March, ushahidi March 31, polisi peke yake katika mji ya Tarime, mkoa ya Mara, kwa mujibu ya taarifa ya polisi, ameua mtu kwa kupiga risasi, mtu anaitwa Nondo Marwa ambaye alikuwa ni dereva ya bodaboda, ni mkazi ya Tarime. Hizi ripoti siwezi kumaliza yote kusoma sasa hivi kwa sababu ni ripoti iko na page 34. Najaribu kurukaruka, lakini peke zenu na nawapea mkasome leo usiku, msilale mpaka kila mtu asome neno kwa neno, muone jinsi gani CCM pamoja na usalama ya taifa pamoja na serikali imeshiriki mauaji, sio juzi tu, tangu mwaka 2001, na CIA peke yao wanajua hizi mambo na wamerekodi kwa majina, kwa tarehe, kwa miji, mpaka masumu ambayo inatumika, mpaka masumu ambayo inatumika. Sasa Bwana Msigwa, kabla hajakuwa anaruka ruka kujibu, muombeni sana asome hii ripoti ambayo kapokea kwa email ya Habil, aweke wazi, atuambie kama ni ya ukweli ama sio za uongo. Hawa wajamaa ndugu zangu, kwa hii nyaraka ambayo ya siri niko nayo inatoka CIA, wameua mpaka wanafunzi kwa majina imeitwa Kwa university wameua na wanawabaka wanafunzi. Kuna matukio imetokea June katika mkoa ya kipolisi, kamanda ya polisi alikuwa akiitwa Mairi Mikori Mwanza. Polisi wamemshikilia ofisa mmoja kiukatili na wakamtesa mwanafunzi wa shule ambayo inaitwa St. Augustine University, mpaka jina yake hapa ipo. Hii ni nyaraka zinatoka CIA Marekani, ni ambayo imeandikwa Tanzania 2023 Human Rights Report. Peke zenu mnaweza mkaenda mkasoma, lakini nitafanya ile yoyote naweza leo, kila mtu akuwe na soft copy leo, muone taarifa ya CIA ya siri kabisa juu ya mauaji ambayo CCM, polisi, serikali inakuwa inafanya kwa Tanzania. Okay, sasa hii ni hiyo ni nimeruka ruka page ya tatu. Kuna page ya nne, kuna page ya watu mpaka wanaoshikiliwa kwa majela ya siri, majela ambayo hayajasajiliwa kabisa, haijulikani. Wako na jela hawa majamaa, wakikupeleka mateso yake ni bora uende Guantanamo hapo Tanzania. Hawa watu, ndugu zangu, wana ukatili mkubwa, haijawahi kutokea. Hii mambo ya jana mumeona ya kuua, wanaona kama wameua mamende, haijakuwa jambo inawatisha, na ndio maana mpaka leo naona peke zao wanaongea maneno za makiburi, wanaongea maneno za ujinga, kwa sababu CCM na serikali ya Tanzania ni mauaji. Hii ripoti ni ya CIA na ninakuomba sana nifanye ile yote naweza niweze kuwapea kila mtu, kwa sababu iko na majina za watu walioua, na unaweza peke zenu mkaona kuna watu ilipotea tu, lakini waliuliwa na wameweka mpaka majina ya maofisa ambayo wanatuhumiwa kufanya hizi mauaji, wanatuhumiwa kuwashikilia Bwana Kamboka, sijui ni nashuka hapa kurudi kusoma ripoti zake, wanawang'oa watu mpaka mameno, huyu mjamaa Kikwete na wenzake. Sasa nauenda kwenye peji ya tisa ambayo ina taarifa na waahidi nyote mutalia hapa. Hii taarifa nitaisoma neno kwa neno kwa sababu mutalia hizi mambo ambayo hawa jamaa wanafanya. Kumbukeni kwamba hii ni taarifa ya CIA, ni taarifa.
Du, yani hata mpaka unatetemeka mwili. Da, mwili unanitetemeka sasa. Halafu bado tunaiacha serikali kama hii. Si waje tu hata hao NATO waje wapige tu, wapigane hata NATO njooni. Eh? Trump, njoo Trump, njoo tu Trump, njoo tu tukae kwenye unyanyasaji wa kizungu.
Ni hatari.
Tusikae na hao Afrika wenzetu. Eh? Si Trump waje tu watubebee tu ili nchi ya kia Mungu. Bora tuwe watumwa kuliko hivi. Yaani naikumbuka hicho kisa cha Ulimboka huyo. Sasa kama ni uongo si wangemwacha awe anaongea. Sasa mbona wanamtoa? Mkumbuke kila wanapomshusha dola 100,000, hey, mjue Watanzania kodi zenu, kila anaposhushwa dola 100,000 imekwenda. Yaani kila wanapomshusha ni dola 100,000. Kwa hiyo hesabuni hizo kodi zenu, tuone. Nkajitahidi siku hizi at least nani yake akaunti yake anaiprotect hapo tayari dola 200,000 andikeni. Akishushwa mara tatu dola 300,000, sababu wanaofanya kazi hiyo wako nje ya nchi, wamegawana majukumu. Karibu Abil. Abil, fungua mic. Fungua mic.
Abil Kabil Sharif.
Yeah, ndugu yangu, kwa mujibu hii ya habari ya CIA, hii document ambayo iko na nyaraka 54 inasema kwamba nguvu ambayo mamlaka ya Tanzania imewahi kutumia kuwafunga midomo uhuru ya waandishi habari, waliwahi kuwashikilia watu 22 kwa sababu tu ya kukashifu wimbo ya taifa. Sijui najua nini nasema, ile wimbo ya taifa kama watu ambayo hawajaipenda walioshikilia kwa hizi mambo hauwezi kuzikuta kwa media ya Tanzania, hauwezi kukuta kwa media ya Tanzania. Sasa mi nilikuwa naomba kitu ndogo, Ninaomba sana kwa mtu peke yake ambaye atakuwa the confidence ya kuwa nayo hii document. Nitajaribu kuituma kwa Nurvas kwa sababu naona kile nikikuwa na naweza kuisoma ni refu na itaweza kusababishia kushushwa shushwa sana, tukaja tukapotea. Lakini kimsingi kwamba niko na document ya CIA ambayo imetaja mauaji mpaka ya wanafunzi kwa mavio hizo nimewatajia. Kwa hiyo
Nani Habil, Habil, Habil. Nafikiri unaweza ukajitahidi kusoma vile vya muhimu muhimu tu ukavukavuka tu, usisome vyote.
Okay, basi muende mkamsome mkamtafute huyu bwana RPC aliyekuwa anaitwa Mairi Mikori wa mkoa ya Mwanza. Japo jaribu kugoogle ilikuwa mwaka gani na huyu mjamaa wa wapi. Ameshiriki mauaji ya wanafunzi kutoka shule inaitwa St. Augustine University. Hii ripoti ni ya CIA, sio yangu. Anatuhumiwa mjamaa, sijui kama bado yuko ama vipi, lakini hii ripoti ni unatakiwa usome sana, alafu inawekwa ripoti imechambuliwa hivi, kwa hiyo ni refu na niko na maripoti mingi sana, na kuna watu walikuwa wanatumwa majela, wanaenda kuwatesa watu majela kwa umeme, wanayavuta sehemu yao ya siri, majina zao ziko hapa kutoka TIS. Hivi ni jinsi ambayo ndugu zetu Tanzania inateswa na CCM na serikali yetu, na hii tuhuma CIA wanawatuhumu kwamba CCM pamoja na serikali ndio watu ambayo wako na nguvu hii ya kufanya mambo hizi, na wanasema kwamba haya hawaui tu, wanafanya kitu inaitwa sexual violence pia. Wameweka ripoti mwisho ya watu imekuwa imekamatwa Zanzibar, ni watu ya madini walikuwa wakiingilia pamoja na wakiwaweka machupa za soda kwa sehemu zao ya siri kwa sababu tu ya kuipinga serikali ya CCM upande ya Zanzibar. Hawa jamaa alikuwa akitambulika kwa jina la wa Jumuiya ya Uamsho Zanzibar. Hii ni ripoti ya CIA. Naomba sana ndugu yangu mukuwe mnasoma, na nikitoka hapa live nitai-upload kwa TikTok yangu peke yangu, nita-upload hizi document zote 54, kila mmoja aweze kuweza kudownload aone ni jinsi gani ukatili ya Tanzania ilikuwa inafanyika. Sasa chukue kwa pamoja sasa tumuulize ndugu yetu Msigwa anataka kukanusha nini kwa mauaji imefanyika juzi ambayo kila mtu kaona, satellite imeona. Ikiwa kuna mauaji ambayo ya siri hii imeelezwa hapa na yote hapa tu, tumekuwa tunaweza kuisoma. Sasa huyu bwana Msigwa yeye ni kitu gani peke zake anajaribu labda kwenda kukisema juu ya ile ripoti ya juzi? Tunamheshimu sana, ni bora abakie kimya, abakie kimya. Yale mashujaa wetu ambayo wameuliwa juu ya kuwa hawana makosa yoyote, tuendelee kuomboleza kwa madini yetu. Akae kimya, asijibu jambo yoyote. Kama yeye yuko na raha za kujibu, bora ajibu hizi tuhuma ambayo kutoka CIA na kutoka State Department, na hiyo document nitazi upload kwa akaunti yangu leo nikimaliza tu kutoka hapa kwa live. Nikitoka hapa kwa live nitai-upload hiyo ripoti yangu, hii ripoti ambayo hizi nyaraka ya siri ambayo inatoka CIA na inatoka FBI pamoja na State Department juu ya mauaji ambayo CCM pamoja na usalama ya taifa na serikali yake imekuwa inaua watu na kutesa watu kinyama na kuwatia watu chupa ya soda, chupa ile ya kunywea Coca-Cola and Fanta kwa sehemu yao ya siri, kwa sababu tu hawa watu wamepinga utawala wao, kwa sababu tu hawa watu wamesema hawa hawatufai kuwa viongozi. Maamuzi waliochukua ni kuwachukua hawa majamaa, kuwatesa na kuwatia chupa. Hii jambo imethibitishwa na shirika ya kijasusi ya CIA na nyaraka ni hizi ambayo niko nayo, na leo nitai-upload kwa mitandao yangu kwa sababu kila mtu aweze kuona ni kwa kiasi gani sasa tutoke kwa pamoja kuipinga hii chama ikufe kabisa, na kila alikuwa anahusika tutatoa manyaraka mingi, hawa watu washtakiwe.
Dola 300,000 hizo. Dadade. Dola 300,000, milioni 30, milioni 90 imeshatembea. Ah, tunaitia hasara hii serikali, milioni 90 hiyo. Na safari hii tutawatia hasara kwelikweli. Milioni 90 hiyo baba, dola 100,000 kila akishushwa. Kwa hiyo tukimpandisha na tunatia hasara serikali. Ah! Lakini jamani, mnaona mateso wanaopitia Watanzania. Haya ni mateso yani kwa nini wanatesa hivyo? Wanatesa hivyo, wanajua wakitoka hapo siri zitafichuka. Ndio maana waliamua kutumia nguvu kuua, wabaki pale pale. Saizi wanatumia lugha laini laini huko, oh, sijui nini. Ah, nyie sikilizeni, tangu wameanza kuongea haya mambo ya vifo hivi, kiongozi gani mmeshamuona amesimama akalaumu walioua? Nitafutieni kiongozi aliyelaumu walioua. Wote wanalaumu waandamanaji Mange Kimambi, waandamanaji Mange Kimambi, wakaenda na kuwafundisha mpaka wale mashehe wale wa miazara tume tumewakataa kiaina. Ndio maana unaona wanalindana. Ngoja tumcheki tena Abili, maanake wanapambana kwa kweli, tuone kama atapanda. Da, naona inakataa, tuangalie tena. Da, dola wamesha milioni 90 sahizi zimeshawatoka. Sisi sio shida zetu. Alafu sisi tunaoongea ukweli hapa tunaonekana eti wahalifu. Yani kwa kweli kuna mambo yanafurahisha sana. Sisi tunaonekana wahalifu. Sasa hizi kila nikimbonyeza inakataa. Naona saizi wanashindana kwa kweli huko kutoa
Mwambie Abili atoke afu aingie tena, atoke afu aingie tena, awe anajaribu kufanya hivyo.
Hapa nikibonyeza invite inashtua shtua, inagoma
Walete kati, Abili, walete kati.
Walete kati. Msigwa unalo, Msigwa unalo. Msigwa huyo. Tuendelee, alete kati. Ngoma iko pale pale, ngoma mbichi. Piga makopakopa ya kutosha hapo na virozirozi na huku kwa hosti mwe mnaweka na yeye nachangia, sio kwamba ndio mnanipa nikanunue chai maana hamtakawia majungu hapo. Ningekuwa nataka kuomba kwa kunywa chai, si ningekuwa naomba kabla hajaja ningekuwa nawalazimisha. Karibu Abili.
Ndugu zangu, kwa mujibu, kwa mapenzi ya Mungu namuomba sana nijalie niweze kumaliza hii taarifa muhimu ambayo niko na nyaraka muhimu sana kutoka CIA. Tuziweke wazi leo, watu waweze kuona ni kama nguvu ngapi tutumie, hawa jamaa hawatufai tena. Nimejaliwa kuambia kwamba wakati pale naanza kuambia mahabari ya Msigwa dakika 19 tu iliyopita, Msigwa kaweka habari ya kutoka BOT, naomba muende peke zenu mkaisome. Sasa wamekuwa wanaomba watu waeke hela bank na wasitoe mapesa bank kwa sababu wanaogopa ya uchumi. Naendelea kuhamasisha kwamba benki ya Tanzania siyo salama, tutoe hela zetu, na hiyo ndio njia pekee zake ambayo tuko naweza kutumia kufanya kuiparalyze hii serikali. Hawa majamaa sasa wamekuwa wameinama, wanasema kwamba no, tuweke kwa mahela zetu kwa benki ya Tanzania kwa sababu iko salama, na wanaomba watu turudi. Baada tu ya mikusanyiko ya maTikTok hizi tunafanya, iko na uhamasishaji mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu ya kuilinda hii akaunti yangu ninaweza kutoa dakika 10 azungumze mtu mwingine juu ya hizi mambo mbili niliongea. Ya kwanza juu ya kuwapa ushahidi wa dini zote kuwa inapinga mauaji. Ya pili ya ushahidi kwamba haya mauaji serikali ya Tanzania haijakuwa imeanza leo, kwa sababu hata CIA na FBI wako na nyaraka ambayo nyingine imetoka tangu 2001 juu ya mauaji endelevu ambayo CCM pamoja na TIS pamoja na mamlaka zao wanaua watu ambayo watu hiyo ambayo inawakuwa inawakataa ama inawapinga mambo zao za ubabe. Kwa hiyo mi nitakuwa hapa juu kidogo kwa dakika 10 kuiweka akaunti yangu ikuwe sawa, kwa sababu inaonyesha iko weak kidogo.
Karibu Nuruvazi hapo kidogo.
Yaani unanisikia au nina mwangwi?
Unasikika? Unasikika.
Yaani mimi ninashangaa sana kama serikali ambayo tuko nayo haina information ambazo nyeti kama hizi na bado ina blackmail watu wasijue ukweli, ila hali watu wanateseka, ila hali watu wanakufa wengine hata kwa siri. Sasa hao ni watu ambao wanafahamika at least kidogo. Je, watu ambao wafahamiki ambao walijitahidi kuinua mdomo kidogo kwa ajili ya kuongea, wangapi ambao wamepotezwa? Ukatili wa namna gani? Wewe mtu ongee tu ukweli. Unamtesa mtu, unampiga unavyotaka, alafu haitoshi, unamuingizia chupa tena mwanaume sehemu za siri. Huu ni ukatili wa namna gani?
Ila wale walisema wale mashehe nilishawahi kusikia walipoachiwa walisema wale mashehe baadhi.
Hebu niambie sana, ukatili wa namna gani huu jamani? Kweli kweli. Sasa bora umuue tu mtu, bora ummalizie tu kuliko kumfanyia ukatili wa namna hiyo. Sasa ukatili ambao mpaka mnabaka wa kiume wenzenu, alafu unakutana na mtu unamwambia unatetea habari ya maslahi ya taifa, wanatengeneza magrupu ya watu ambao ni chawa ambao wanakuja against sisi ambao tunawatetea wao, hawajui kwamba sisi ndio ambao tunawapambania. Watanzania eti amkeni, hatuache hizi mambo.
Yaani sisi hapa
Hizi mambo yaani sisi tumejitoa, unajua
yaani sisi hapa tuna kweli.
tumejitoa mwanga mjue. Yaani tuna hii kitu hamna wanavyowalazimisha, wanaongea uongo, wanasema kwamba tunalipwa. Hakuna anayelipwa hata shilingi 10. Alafu walivyo mabumunda sasa, walivyo wajinga, eti wanasema tunalipwa dola 50. Hivi dola 50 hivi hata calculation tu mnashindwa. Dola 50 ni shilingi ngapi? Hata ifike hata 200,000. Kama sio mabongolala nyie ni nini? Ni shilingi ngapi nitakayolipwa kwa ajili ya kuokoa maisha ya nani, kwa ajili ya kusaliti Tanzania? Tumeibiwa nyie, amkeni. Hao watu wanakuja na propaganda ya udini, wanakuja na propaganda sijui kwamba mnahimizwa kufanya fujo. Nimeambia watu ambao wako nje ambao wanatetea hawana cha kupoteza. Kwa hiyo kaeni hapo, wanatu blackmail sasa hivi, wanatudanganya ili waendelee kutuibia. Ndio maana hawataki kutoka madarakani. Samia this time hutoboi, nakwambia hutoboi, hutoboi kwa ushahidi ambao tumekuwekea, hutoboi. Kwa hiyo mimi nawahimiza Watanzania wote, watu mnaoangalia hapa 3,000 kwangu wako 1,300 na Instagram na TikTok wako mikaribia 400 400. Hii nchi inatuhitaji vijana wote, hasa vijana wadogo. Kuna revolution inafanyika Afrika. Kila kijana hakikisha unaipenda nchi. Watanzania tuipende nchi, yaani tuipende nchi kuliko unavyofikiri. Hii nchi hatukupaswa kuishi maisha ambayo tunaishi. Wanatulazimisha hawa, wanatengeneza majumba nje ya Tanzania. Mlisikia jana Lowassa ana nyumba kule nani, yani kama yani ni nyumba, yani nyumba utitiri ni nje ya nchi. Sweden. Mkiambiwa mnasema sisi tunalipwa. Sisi tunatetea nchi yetu, sisi tunaipenda nchi yetu wazee. Sisi tuna uchungu na nchi yetu mjue. Vaeni ili bomu, vaeni hilo vazi la kuipenda nchi kwanza. Sisi hatupaswi kuishi maisha ya kipumbavu. Nimesema wauguzi hawapaswi kulipwa hela ndogo, polisi wenyewe ambao tunawatetea ambao wanatuua hawapaswi kulipwa hata hizo hela. Wanajeshi wenyewe hao ambao wanatusaliti hawapaswi kulipwa hela ndogo, kwa sababu tuna rasilimali tunazo, nguvu tunazo, utajiri tunao, hatuna sababu ya kuwa maskini wa Tanzania. Hatuna sababu ya kuwa maskini. Kwa maskini tunavishwa tu. Kwa hiyo kila mtu kipindi hichi ni jukumu letu sisi kutoka kudai haki zetu, kudai miili yetu, miili ya ndugu zetu ambao wamefichwa. Tuna ndugu zetu wengi wamezikwa, hatujui wako wapi, kama sio satellite hizi. I say, sijui niwaambieni sisi, yani sijui niwaambieje nini. Inaumiza sana, lakini hamjui. Sama, tuendelee.
Okay, nadhani watu mmesikia wote jamani hapo. Yaani madudu wanaosema huko Santa Agostini ni nyumbani, tunakijua hicho chuo. Umeona, wameenda kubeba mpaka wanafunzi wanawabaka, maana wanawaua. Alafu watu mnasema si nini, watu wameingia humo, wao FBI wameingia kisirisiri, wamechukua madata yote. FBI washindwi kitu. Ndio maana hata kipindi cha Tundu Lissu waligoma wasiwalete, Huyu Tundu Lissu angekuwa sio maarufu, wanaogopa tu kumuua kwa sababu wanajua akimuua ndio mwisho wao wa kutawala. Lakini angekuwa na kajina jina kaovyo hivi asingekuwepo, angekuwa shakufa na asingekuwa na marafiki rafiki Ulaya wapi huko, mara wabunge wa Ulaya wamchague nani nani, wangekuwa wameshamuua. Hebu jiulize ambao hawana majina au hii zera leo tusingepiga kelele kwenye mitandao, si Mwandambo lingekuwa na yenyewe limekwenda na maji. Tusingepiga kelele yule mama wa Chadema kule Mbeya leo angekwenda na maji. Lakini tukipiga kelele anajitokeza polisi, tumemshikilia sisi, kaeni kimya muone, wanaua. Sasa serikali gani? Alafu unamuona mama amekumbatisha mikono hivi eti wanasali wanasali. Sasa wanasali nini wakati wana magereza ya kisiri? Mmesikia hii ripoti ya FBI, wana magereza ya kisiri ambayo yamesetiwa umeme kwa ajili ya kuwapiga shoti watu ili wafe. Nchi hiyo sasa tunapishana nini na Colombia? Nicaragua kule ndo kuna mamafia wale huko Nicaragua huko wakina Pablo Escobar, lakini Bongo eti nchi ya amani, nchi ya amani, kuna kagereza kakutesa watu kwa umeme. Hebu fikirieni, fikirieni. Au wakina Msigwa wanacheka tu, wanacheka, kumbe moyoni wanajua kabisa tumeshaua 20, tumeua 30. Kuna raha gani ya kuishi unaua wenzako? Kuna raha gani? Hakuna raha yoyote. Tuitoeni tu hiki chama, yaani tusipoe, tusipoe humu kwenye mitandao, tusipoe kila siku, kila siku ni pini. Madada, punguzeni yale mambo ya sijui Rumaisa si na Kibomba, komaeni tu humu humu kwenye ma TikTok ya kuisema nchi hii, na yenyewe ni maandamano tosha. Hii TikTok ni maandamano tosha. Tukifungua live za hivi watu kama 30 kwa siku ni maandamano makali mno. Achaneni saizi na kangamoko, achaneni si mimi si napa, yani ma TikTok ambayo hayana maana, toa huko, achana na Bitito, ukaangalia na Bitito eti anafundisha uanisi, yani kaa kwenye maandamano nani, kaa kwenye hizi, achaneni kabisa. Haya ni maandamano tosha. Pigeni nondo madada, ukipanda piga nondo tu, hawa lazima watoke. Maandamano mazuri mno haya, kweli nawaambia. Wewe unaoandika kwenye comment, mimi nitakupandishaje sasa? Kwanza saizi mnaoombaomba kwenye comment mimi siwataki, mnakuwa mna makaumbea umbea bure. Tunawapa ambao wako kwenye line, walioko kwenye line. Karibu karibu dakika 2. Tuta, tutapandisha watu wa, wa- tutapandisha watu wanne mpaka watano, afu basi na nani, ila muongee haraka haraka.
E, nashukuru
Karibu.
nashukuru sana Brother Sama. I say cha kwanza nachotaka kuongea mimi ni kitu kimoja. Unajua Watanzania nachokiomba tupunguze uoga. Yaani piga mahesabu kwa karipoti yako kafupi aliko kasoma ndugu yangu Abiri, inaonyesha ni kwamba mateso ya Watanzania tumepitia ni toka muda mrefu, yaani nyuma. Kwa hiyo sasa ina maana hii imejitokeza sasa hapa katikati hapa, ina maana wamekuja wamefanya kwa kificho ficho, kwa kificho ficho, imekuja sasa wameanza kufanya moja kwa moja live, mtu anatekwa na mtu anamshusha kwenye, wanamtoa kama walivyomfanya yule mzee, walimtoa kwenye basi, wameenda naye huko, wametokomea, wamemtoboa toboa macho. Haya, imetokea tena nyingine, watu wanashushwa kwenye magari. Haya, kuna mwingine we da alienda akawa anashushwa kwenye, wanapandishwa kwenye gari, yaani ni vitu vya hovyo hovyo tu wameanza kuvifanya hivi wazi wazi. Kwa vile vya mashehe nani vilikuwa ni vya muda mrefu. Kwa kiufupi, Watanzania tumepitia mateso kwa muda mrefu sana, yaani ni kwa muda mrefu sana, lakini sasa walikuwa wanafanya kama undercover. Kwa nachokiomba ndugu zanguni, yani tuachane na habari ya uoga, Desemba tutoke. Nashukuru.
Okay, asante sana jamani, ninasikitisha mzee Alikibao alimtoboa toboa macho mm. Huyo Sativa mwenyewe aliponea chupuchupu. Karibu Tagana, si hiyo jina lenyewe. Fasta fasta tawakuwa watano, afu baadaye tumwachie Abiri wa pili. We karibu.
Asante, asante sana kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye hii live na washukuru sana, Mungu awabariki. Mimi naomba kusema jambo moja. Taarifa ya jana, wakati kaka Habili anatoa zile habari za jana, ilinikumbusha.
Ikanirudisha nyuma, tunakumbuka kifo cha Daudi Ballali. Kwa mimi binafsi yangu siamini kama Daudi Ballali alikufa kwa sababu alikuwa huko BOT, walimpoteza ili hizo billions of money wazichukua wakina Kikwete. Mimi mpaka leo huwa siamini kama Daudi Ballali alikufa kwa sababu mama yake hakupewa maiti yake.
Wengi tu, sio wengi hatuamini Daudi Ballali, si waligoma kuileta.
Kwa hiyo siwezi, ndio. Kwa hiyo mimi nawaomba wakina mama, wakina dada, watu wote jamani wa Tanzania, Disemba 9 tunatoka. Asanteni.
Okay, asante sana. Nadhani mnakikumbuka kisa cha Daudi Ballali alikuwa BOT. Wakajifanya eti amesafiri, kumbe wameshamuua shenzi, asijua alimpeleka wapi, asilete asitoe ile taarifa. Karibu haki, karibu, karibu. Sasa mnabonyeza request huku unakula, alafu mnaobonyeza sasa hapa mnakuaga hapa juu, mnakuwa mnawaza nini? Ndio maana kila siku nasema wengine walishaye kupanda hivyo wakaanza kutongozana. Karibu Kagembe, karibu Kagembe. Huyo naye net yake sio nzuri. Tunauliza, tumebakiza wawili ili aendelee. Karibu nani? Twa, karibu, karibu. Kama umesikiliza mada unaweza ukachangia kidogo dakika 2 ili Abili aendelee kumsiliba Msigwa hapo. Karibu.
Asante. Kwanza mi kaka Sama nianze kwa kuwapongeza kwa sababu mnafanya kazi nzuri sana na nimekuwa nikipita katika platform mbalimbali, nimepita YouTube, nimepita Instagram, nimepita Facebook. Klipu zenu nyingi sana zinazotokea hapa zinasambaa. Kwa hiyo mnafanya mambo ya msingi sana kwa mujibu wa taifa la Tanzania. Lakini kadri ya mambo yote ambayo mnafanya, siache kukumbusha pia kinachoendelea mtaani. Huku mtaani kuna uhuni mkubwa sana unaendelea, hususan vijana wetu. Polisi wamekuwa wanafanya mambo ya kihuni, sasa hivi wamegeuza kama biashara, wanawakamata vijana wetu wakienda kituo cha polisi, wanataka wapatie pesa, wanatesa wazazi wao watoe pesa. Kwa hiyo mambo kama haya lazima vijana wetu waambiwe, wasisitizwe sana. Tarehe 29 wasipotoka itakuwa changamoto, tarehe 9 wasipotoka itakuwa changamoto kubwa sana kukomesha mambo kama haya. Lakini vile vile Abili, unafanya kazi nzuri. Nuruvazi, Abili, mnafanya kazi nzuri. Yaani tusipowapatia maua yenu wakati mpo hai, sio tuje kwenye misiba yenu tuanze kuzungumza wakati mkiwa mmekufa. Msiache hiyo kazi, hiyo ni kazi nzuri, endeleeni kuifanya usiku na mchana, mnafanya na historia ya Tanzania itawakumbuka kama ambavyo watu wengine wanafanya. Kwa hiyo hili la mtaani, vijana mtaani tulikemee sana kweli kweli. Vijana lazima wajihami, waishi kwa tahadhari kwa sasa, ili mradi wafike tarehe 9 wakiwa wazima, wakiwa wako salama, kwa sababu tuna jambo letu kubwa sana, na tusikate tamaa, asiwepo mtu yoyote wa kukata tamaa kutoka siku ya tarehe 9, kwa sababu tukiruhusu hii hali iendelee, tutafilisiwa, hatutafanya biashara, wahuni watakuwa wanakuja kutuchukua majumbani mwetu, watafilisi mali zetu ndogo tulizonazo, hatutaishi kwa amani. Polisi wataendelea kututesa, vituo vya polisi itakuwa ni sehemu ya utesaji. Kwa hiyo lazima kila njia ambayo tunaitumia kufika tarehe 9, jambo la msingi ukombozi wa Tanzania uko mikononi mwetu. Lazima tarehe 9 kila mtu mwenye akili timamu afanye kile analoweza, wa kupiga kelele mtandaoni afanye hivyo, ambaye hawezi kuzungumza ashawishi kila siku watu watatu mpaka 10 kuambia ukweli. Lazima tulete heshima ya Tanzania kwa sababu Samia anatudharau sana na serikali yake inatudharau sana, chama chake kinatudharau sana. Sisi ndio wenye maamuzi ya mwisho, kwa sababu sisi ndio Watanzania ambayo nchi hii maamuzi ya mwisho yapo kwenye mikono yetu. Tunafanya kazi nzuri ya msingi, kwa sababu wao wameshindwa kuheshimu katiba ibara ya 8 ambayo inatupa mamlaka sisi ya kuweka viongozi madarakani.
Wamepola, wanasema kuna watu wamepola mali za watu. CCM wao ndio vibaka wa kutisha, majambazi. Wamepola uchaguzi, wamepola uchaguzi wa mwaka 2019, wamepola uchaguzi wa mwaka 2020, wamepola uchaguzi wa mwaka 2025. Yaani CCM kwenye vibaka wasizungumzie mtu aliyoiba iPhone wala aliyopola iPhone. Wao ni vibaka wa kutisha. Huwezi, mtu akichukua simu ya mtu anachukua simu ya mtu mmoja. Wewe unapola uchaguzi, unapola diwani wanayoenda kuwaongoza watu zaidi ya 10,000. Unapola kula ya mbunge wa Temeke, jimbo lenye watu zaidi ya 500,000. Sasa wewe ndio kibaka uliokubuu. Kwa hiyo lazima tarehe 9 vibaka watoke kwa namna yoyote ile. Tarehe 9 vibaka watoke. Kwa hiyo tuendelee, niko hapa, nitaendelea kusikiliza. Napenda kuendelea kujifunza zaidi, kwa sababu licha ya kujua machache, lakini huwa napenda kusikiliza mambo mengi zaidi ili tuweze kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania, nchi yetu iko mikononi mwetu. CCM ameshalewa, ni kama mlevi. Tarehe 29 tumsukume, tumalizane naye. Asante sana.
Okay, asante sana bwana Mwaipaya. Huyo ni bwana Mwaipaya, nadhani huyo ndo alikuwa mwanzilishi wa hizi live, ndo alituhamasisha sana kwa kweli, hatuwezi kusema uongo. Atapanda mtu wa mwisho, alafu baadaye tunaendelea na Abili. Atapanda mtu wa mwisho eh. Nilikupandisha saa zile mwanzo uliomba kuongea nani yako ikawa ulikuwa juu pale mbele, neti yako ikawa sio nzuri. Sasa sijui kama neti imeshatengemaa. One love.
E, ilikuwa ni mtandao. Abe,
Okay, karibu.
nasema kwa muda ule, nasema kwa muda ule ilikuwa ni mtandao ulinishusha, network yangu haikuwa vizuri. Mimi kwanza kitu nachoweza kusema, namshukuru Mungu kwa sababu ya haya mambo ya anayoongea Abili sasa hivi, maana ni vitu ambavyo anatuambia ni vitu ambavyo vinaumiza sana kwa hali ya kibinadamu. Ukikaa ukiangalia mtu mpaka kufikia hatua ya kuwafanyia binadamu wenzie kitendo cha kinyama kiasi hiki, ni mtu ambaye hawezi kuwa na huruma kwa namna yoyote ile, yaani kwa namna yoyote ile. Wanakaa wanaongea maneno ya ajabu, wanaongea wanajidai, yani wanajitahidi kutufanya sisi turudi nyuma, tusifocus na mambo yetu tunayoyapanga sasa hivi kuitoa serikali iliyopo madarakani ili tu waendelee kutukandamiza, na hiki kitu sisi hatuwezi kukubali. Habili, tunakushukuru sana kwa vitu unavyokuja kutupa, maana vitu vingi tulikuwa tuvijui. Tumeanza hizi harakati muda, lakini kuna baadhi ya vitu vingi sana tulikuwa tuvijui vinavyoendelea kwenye nchi yetu, ila kupitia wewe tumevijua na sasa hivi tunaweza kusema hivi, kwa maamuzi tuliyoyafanya ni sahihi sana na hatuwezi kurudi nyuma tena. Tarehe 9 tutatoka kwa wingi sana, tutapambana na hatutarudi majumbani kuanzia tarehe 9 mpaka pale Samia atakapotoka madarakani, hatutarudi. Kama saizi wameleta kampeni ya kufungia kila live ambayo inaongelea kuhusu haya maandamano. Mchana tumefungiwa watu wengi sana, hata mimi akaunti nimeifungua mpya jioni hii, sasa hivi usiku huu nimefungua mpya tena hapa, sina hata followers wa kuingia tena live. Leo wametufungia akaunti kama nne, yaani ni kampeni ambayo wanaifanya hivyo kufungia kila live inayopanda juu kuongoza hizi mijadala za haki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatuwezi kukubaliana navyo hata kidogo. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusimamie ili tarehe 9 tutoke kwa wingi tukaipambanie nchi yetu kama tunavyopanga. Ankosama pia nilikuwa naomba watu wanifollow maana akaunti yangu ile pia imefungiwa, niliomba followers jana.
Labda watu watakufollow, lakini hapo kukaa juu saizi nilikuwa staki. Baadaye kama atatoka bill sawa, ata nini, kwa sababu juu hapo nilikuwa nataka wabaki Nunuruvazi na Abili, lakini nitawaambia watu jamani, mnaona hiyo One Love, nadhani mtamuona atakuwepo chini hapo, mfollow wote, mko watu 3,000 mfollow hapa, baadaye aingie live hapo juu. Saizi sipandishi kwa sababu naona yaliyotokea jana. Kwa hiyo sitaki kukaa mtu pale juu, atakuwa nakaa wawili tu Nurvaz, na nikianza mambo ya maswali ndio napandisha hapa. Kama akishatoka Abili kabisa, naweza kupandisha wale wa kutafuta followers. Tunawaomba watu pale fasta fasta, tumekaribia kufunga Lakini tukiwa tunaendelea na mjadala sifanyi kwa sababu jana tumepata doa kidogo, na live ya jana tulikuwa tumebarikiwa, tulikuwa tunasikilizwa mpaka na UN jana, kwa mujibu wa Nurvas. UN walikuwepo na wameweka live, mkuu wa majeshi huko, si kwenye makambi ya majeshi wanasikiliza, sijui vitengo vya doria mtandaoni walikuwa wanasikiliza. Umeona jana space ya Maria Sarungi alikuwepo kina Heche, kina Lema, Dr. Slaa, wa Jenerali Ulimwengu, kwa hiyo wakina nani ule Profesa Lwaitama. Kwa hiyo tulikuwa jana tuko yani tulikuwa fire, yasemekana wamesikiliza jana watu 10,000 live. Sasa tukianza tena na Baikoko ndani, tukimix na Baikoko tunaharibu. Nadhani mmeshanielewa. Mfollow huyo One Love atakuwekwa hapo chini, mfollow kwa kasi kabisa. Baadaye nitampandisha tukisha akishato amaliza Abili. Okay, Abili unaweza ukaendelea.
Okay, napenda kwanza kushukuru tena vile watu sote ambayo tuko hapa na pia naomba.
Habili samani, kabla hujaendelea, naomba nikuulize swali usimute.
Okay.
Vipi nani, kuna voice note za nani watu wanataka kufahamu za Msigwa?
Amekata simu, hatujakuwa na mazungumzo, lakini nimefanyia email.
Okay, sawa.
Okay, ndugu zangu, sasa naweza naomba kutoa ama kuexpose taarifa nyingine muhimu sana juu ya mahujuma zile ambayo inafanyika nchini Tanzania kwa ajili ya manufaa za watu wachache, watu ambazo kwa peke zao sasa wako tayari kuua ama kufanya jambo yoyote ile ili wabakie kwa dola. Na hii taarifa kwa sababu niko na amini kwamba wako watu wengi ambayo wanaweza, kama nitaisema kwa ufupi, wasikuwe na uwezo kabisa ya kufahamu nini nasema. Kwa hiyo ningeomba mkuwe mnaniruhusu kidogo nikuwe naitolea elimu ili watu nyingine waweze kuandika peke zao na Mungu akiwabariki waweze kusoma hizi mambo ni nini, kwa sababu tuijenge jamii ya vijana ambayo sio wajinga, vijana ambayo wanajua ulimwengu unakwenda vipi na vijana ambayo wajue taarifa muhimu za maulimwengu, taarifa muhimu za nchi yetu. Ninaomba sana mkuwe mnaisikiliza hii taarifa kwa makini, kwa sababu baada ya hapo nitakuwa napenda muniulize maswala, lakini najaribu kukupeni elimu kidogo tukuwe tu tunafahamiana. Lakini kabla sijaweza kuendelea, ningependa kukumbushia tena sifa na utukufu anastahili Mwenyezi Mungu peke yake, na sisi yote ambayo tuko hapa, sisi ni watumishi wa Mungu, na mtu yeyote ambaye anamtumikia Mungu hatakiwi kuomba utukufu wala kuomba masifa, kwa sababu hiyo sio mali yetu. Utukufu na sifa ni mali ya Mwenyezi Mungu peke yake, na sisi ni watumishi wa Mungu, ni watu ambazo tunamtumikia Mungu yetu. Kwa hiyo tujaribu sana kukuwa na nidhamu na kuongea kwa heshima, kukubali, kusamehe na tufanye mkusanyiko yetu hii ikuwe mikusanyiko ambayo mtu ukikuja kukaa kwa one hour unapata manufaa na elimu kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu peke yake, si kwa sababu ya kama uhodari ambazo binadamu sisi tunahisi tuko nazo. Ndugu yangu, naomba uandike hii kitu. Nitaitolea elimu kwanza, alafu niambie jinsi gani nchi yetu imeingia kwa mashida kwa sababu ya watu wachache kidogo ambayo kwa makusudi na kwa sababu ya utamaa ya maisha ambayo wako nayo wametufikisha hapa. Kuna kitu inaitwa kwa ufupi ICSID. ICSID. Ndugu yangu, ICSID hii ni shirika ya kimataifa ama kwa lugha nyingine unaweza ukasema ICSID Convention. Unaweza ukaenda kujifunza peke yako ukaandika ICSID Convention ni nini kama Google, unaweza kwenda kusoma ICSID.
ICSID ndugu yangu ni shirika ya kimataifa ambayo ilianzishwa mwaka ya 1966 huko, pia inatambulika pia kama Washington Convention ambayo imeanzishwa makao makuu huko Washington DC kwa nchi ya Amerika. Kwa ufupi tu naweza kujiuliza, okay, ni nini hasa hiyo ICSID? ICSID ni shirika ambayo kazi yake inadili na makesi ambayo baina ya mwekezaji na serikali. Kwa mfano akikuwa yuko mwekezaji ambayo anatoka nchi nyingine kaenda kuwekeza kwa Matanzania na wakakuwa na mamikataba na kila kitu, badala zake Tanzania ikamfanyia ubabe ama ikavunja ile mkataba, yule mwekezaji anaenda kushtaki sehemu inaitwa ICSID. Hawa ni watu peke zake ambayo wako na mamlaka ya kimataifa ya kutatua migogoro iliyokuwepo baina ya mwekezaji wa kimataifa na nchi husika pale tu inapotokezea kutokuelewana ama kuna pale inapotokezea uvunjwaji wa sheria ama uvunjwaji wa mikataba ambayo sio kwa mujibu ya sheria. Kwa maana nyepesi ni kwamba hii ni kama mahakama ambayo kazi yake inashughulika na kutatua migogoro baina ya mwekezaji wa kimataifa na ile nchi ambayo kaikeza. Hii nimejaribu kuweka kwa lugha nyepesi kwa sababu waweze kila mtu kufahamu, ili kufahamu nini ambayo inayoendelea. Ndugu yangu, naomba leo kuambia habari ambayo inaumiza moyo na itakuumiza sana, lakini lengo yangu si kukuumiza. Lengo yangu ni kukuonesha kwa jinsi gani ni muhimu sasa vijana wote ya Tanzania tukue pamoja kufanya yoyote ile tunaweza kuitoa hii serikali, kwa sababu hawa majamaa wa maserikali hii ni maprimitive, ni watu ambazo hawapo tena na uwezo ya kuongoza nchi takatifu, nchi ambayo Mungu ametujalia baraka ya aina tofauti tofauti. Hawa watu hawawezi tena kutusimamia, na tukikuwa tunataka bado kuwaendeleza wabakie, watatuua sana. Kwa hiyo ni bora tufanye yoyote ile tunaweza, hawa majamaa vovote inawezekana watoke tu, watoke ikiwa kwa raha zao ama ikiwa kwa kuwafanyia kuwashurutisha. Sasa ndugu yangu, niko na nyaraka yenye ushahidi na pamoja na case number ya kesi ambazo zaidi ya 21 za wawekezaji wa kimataifa zimevunjwa na serikali ya Tanzania. Mikataba hiyo waliwafukuza kwa sababu tu hiyo biashara na hiyo mipango wawape hiyo biashara na hiyo mipango. Baada ya kuifukuza hawa majamaa wa mashirika ya mataifa, wakapewa watu kama kina Rostam, wakapewa watu biashara hizo hizo kama kina Kikwete. Wamekuwa tayari kuwafukuza makampuni ya kimataifa ambayo yalikuwa na uwezo ya kuinua raia zetu za kawaida, ilikuwa na uwezo ya kuboresha maisha ya Watanzania, na makampuni hizi ambayo imekuwa imefukuzwa ikawenda kuhamia Kenya. Wamefanya hivi kwa sababu tu ile mpango ama ile deal apate mtu jamaa yake, apate Rostam, apate Kikwete, apate mawizi wengine, jambo ambalo unapovunja ile mkataba mmoja, serikali inapata hasara ya kuwalipa mabilioni ya mapesa hizi makampuni ambazo zimekuja kuwekeza kwa manchi zetu zikafukuzwa. Na makampuni hizi mingi ilikuwa imevunjwa wakati ya Bwana Kikwete pamoja na Samia na marais nyingine. Naomba kuueleza hii taarifa kama hivi inafuata. Kuna kesi ambayo imesajiliwa ICSID, imesajiliwa kwa usajili namba ARB/05/22, ambayo kesi hii kuna kampuni ama kampuni inaitwa Bywater Golf Tanzania Limited ambayo wamekuwa wameweza kuishitaki United Republic of Tanzania mwaka 2005 baada ya kwamba serikali ya Tanzania kwa Bwana Kikwete, hawa majamaa baada ya kuja kuwekeza na kuweka pesa zao, wakawatafutia sababu za mauongo, sababu ambayo waweze kutoka kwa nchi, waweze kuwaibia ili tu wao peke yao waweze kupata ile mipango na waweze kupata hiyo mapesa. Hawa majamaa wakaenda kushtaki huko ICSID na ikapelekea kwa nchi yetu kwanza kuto kuaminika na wawekezaji ya kimataifa, kwa sababu ni serikali ya hovyo inakuwa inavunja mikataba ya kimataifa mara kwa mara kwa sababu ya tamaa zao. Inasemekana kwamba kwa mujibu ya taarifa ya FBI inaonyesha kwamba kisa cha kuvunjiwa hii mikataba kwa sababu tu mtoto ya rais alienda kutaka hela nyingi sana kugaiwa kwa sababu ya biashara zake, na hii kampuni ikakataa. Baada ya hapo haikuvuka miezi mingi, ikatoka sakata ya kwamba hawa majamaa hawafai na wakavunjiwa mkataba na kufukuzwa kwa nchi yetu. Sijui kama mnanifahamu. Mtoto ya rais anaenda kwa mkuu ya kampuni anataka dola 500,000 agaiwe kwa sababu tu ana birthday party anataka akafanya London. Anamwambia si tuwezi kufanya hiyo jambo, anamwambia mi nakuonesha mi nani, utajua mi ni nani. Kwa maslahi ya mapana ya mataifa yetu, mtoto mmoja tu anasababisha kampuni ya Biwater Golf. Naomba peke zenu musikuwe mnaamini hizi maneno zangu, kasome kampuni hii ilikuwepo hapo Tanzania mwaka 2005. Kwa spelling ni B, sorry, ni Biwater, yani ni Bywater Golf, ilikuwa Tanzania. Kesi hii imesajiliwa kwa namba ARB/05/22 kwa ICSID. Ikabidi walipwe pesa ambayo haijatoka kwa mifuko ya bwana ya Kikwete, pesa ambayo haijatoka kwa mahazama primitive, pesa ambayo inabidi tuwalipe hawa majamaa ilibidi toke kwa yule mama ambaye anauza mawali, kwa yule mama ambaye anauza manjugu, kwa yule mtu ambaye ni dereva wa bodaboda, kwa sababu unapokuwa wewe dereva bodaboda, unapokuwa unauza njugu, unapoenda kwako unalipa bili ya umeme na umeme inakuwa overpriced, inapandishwa bei kwa sababu tu serikali ipate mapesa ya kuwalipa mawatu kama hawa kwa sababu ya ujinga wao. Naomba kasome hii kampuni ya Biwater Golf ilivyokuja Tanzania na ikavunjiwa mkataba kwa sababu tu mtoto wa kiongozi alitaka pesa kwa majamaa, na hawa majamaa kwa sababu ya kujua sheria zao wakasema hatuwezi kufanya hiyo story. Hiyo kesi ya kwanza. Hivi ni jinsi gani nchi ya Tanzania inaliwa na inakuwa ni nchi inavurugwa na watu wachache bila ya kuwa na huruma na wewe ambaye unasema huyu mimi tano tena, huyu mimi nakuwa namtaka kuwe rais yangu, huyu ako na hijabu nzuri, huyu ako na sura nzuri. Hii ni jambo za siri ambayo wanakufanyieni nyinyi raia za kawaida. Sasa ndugu yangu, mi nakuachia karaha zako uamue kama tutoke ama ulale ndani. Pate ya umeme ile unanunua $10, kesho baada ya miezi 10, miezi 3 utanunua dola 40, hiari yako. Mi nakueleza ukweli ya jua nini inaendelea kwa nchi yetu. Kuna kesi ya pili. Kesi ya pili imeshtakiwa kwenye shirika hili na kampuni ya Standard Chartered Bank. Wameishitaki serikali ya Tanzania mwaka 2010. Kesi hii ilisajiliwa kwamba kwa kesi namba ARB/10/12, kwa maana yake ARB/10/12, kesi ambayo ilishtakiwa baina ya Standard Chartered Bank, benki ya Standard Chartered wameishitaki Tanzania kwa maubabe ya unyanyasaji na kuwadhalilisha na kuwavunjia mikataba kwa sababu tu waweze kupenyeza mabenki zao za mawizi, waweze kupenyeza mavibenki zao madogo madogo ambayo walikuwa wakitumia kusafirisha kufanya money laundering, kupeleka pesa nchini China na nchini Hong Kong, pesa ambayo ilikuwa ikisafirishwa na magangsta kutoka Brazil ya wa madawa ya kulevya ambayo alikuwa akishirikiana na watoto wa marais ya Tanzania.
Kesi ambayo ndugu yangu ikabidi tukatakiwa peke zetu raia tulipe, peke zetu raia tulipe, na Standard Chartered Bank ikashindwa kuweza kutumika kwa nchi yetu kwa sababu ya ufisadi ya watu wawili. Ukitaka taarifa ya hii na kuomba, ingia kwa website inaitwa UNCTAD Investors, utaisoma hii taarifa. Andika kesi iliyokuwa na mausajili namba ARB/10/12. Sipendi tukue tunapeana taarifa ambayo haitakuwa na ushahidi. Sasa ndugu yangu, kama hiyo haitoshi, nakupa kesi nyingine, nakupa kesi nyingine ambayo hawa hawa majamaa wa Standard Chartered Bank ya Hong Kong walishitaki tena serikali ya Tanzania mwaka 2015. Ukiachilia ile ya mwaka 2010, ikaja kesi nyingine mwaka 2015, kesi ambayo iko na usajili namba tofauti na ile ya mwanzo. Hii usajili yake ni ARB/15/41. Na kuomba ndugu zangu, na kuomba ndugu yangu, kasome jinsi gani nchi yetu kuna grupu ya watu machache wanaivuruga sana, na hawajali wewe nini unapoteza, hawajali wewe nini unateseka, hawajajali kama kulikuwa na mawatu ambazo wameajiriwa hapa kama hizi mabank, hawajajali. Wamekuwa tayari tu kesi iende huko, na baada ya kuenda kesi huko tukapata maaibu makubwa sana ambayo imepelekea mpaka leo nchini Tanzania hauwezi kukuta benki ya maana. Utakuta benki inaitwa Msigwa sijui Bank Group, hiyo benki ambayo haiwaaminiki, ni mabenki ambazo za majamaa wanauza sijui niseme lugha gani itakuwa ya heshima, kwa sababu naogopa kutoa kauli ambayo itakuwa haina nidhamu, lakini nadhani mumenifahamu. Ndugu yangu, hii nyaraka inaonyesha tena kwamba kulikuwa na kesi ambayo imesajiliwa kwa namba ARB/17/33, kesi ambayo kampuni ya Eco Development in Europe AB and Eco Energy Africa AB wameishitaki serikali ya Tanzania, wameishitaki serikali ya Tanzania mwaka 2017. Wameishitaki serikali ya Tanzania mwaka 2017 17 kwa kuvunja mikataba, kwa kuvunja mikataba ambazo kimaharamu, kwa sababu tu wao waweze kunufaika. Wanavunja mkataba. Kwa mfano, anaweza kaja mtoto, anaweza kaja waziri mkuu akakupigia masimu akakwambia, mimi tuko na mauchaguzi mwaka hii tunataka utupe bilioni 20, utupe hii, tutakupea kwa raha zetu baada ya mwaka. Wewe ukisema nini nini, mimi siwezi kukupa sababu hii ni kampuni haihusiani na serikali, anakwambia aha, okay, tupe miezi 2 tuone hii unafanya hapa. Wanakutoa, wanakufukuza kwa sababu tu ya kutaka mahela ambayo wao waweze kufanya kampeni ya CCM. Ukiwakatalia wanahiari wewe wakuzalilishe na wakutoe bila ya kujali kuna faida ngapi nchi inapata. Na ndio maana ndugu zangu wengi mmekuwa na mshituko mkubwa sana kuona kampeni ya CCM juzi, ametokea mjamaa bila ya kuwa na aibu akachangia bilioni 10, sijui bilioni 100, bilioni 10 anatoa wakati kuna watu inaumwa, hata uwezo ya dawa peke zake hana. Utajiuliza, ni kweli hii hela yake anatoa kuipa chama 10 billion ikafanya kampeni? Ndugu yangu, kati hapa kwa manyuma kuna mambo nyingi nyuma imefichwa ambazo hizi nawaambia, ambayo hii nawaambia, kasome hii kesi ambayo imesajiliwa kwa namba ARB/17/13 baina ya Eco Development ya Europe walishitaki serikali ya Tanzania. Ndugu yangu, kuna kesi nyingine ambayo ukijua ilikuwaje hizi mikataba ikavunjika, unaweza hata hii mausiku tukatoka kuandamana. Jinsi gani hawa mawatu walikuwa wa mabinafsi kwa kutaka vitu ndogo tu wapatiwe, na wasipopatiwa wako matayari waondoshe makampuni ambayo ina mafaida makubwa kwa maslahi ya taifa yetu. Hii kesi imesajiliwa namba ARB/19/8 baina ya Ayub Farida Michael Saab ambayo ameishitaki Jamhuri ya Muungano ya Tanzania mwaka 2019. Imesajiliwa hii yote kesi nawapea ni makesi ambazo zimesajiliwa ICSID. Hii organization ambayo nimeambia kazi yake ni kutatua mamigogoro baina ya mawekezaji ya mataifa pamoja na ile nchi ambayo wamewekeza. Ndugu yangu, hii ukijua nini imetokea mpaka mgogoro ikatokea, wa kiukweli kabisa, sio ile ambayo wao peke zao wanatangaza, mutalia sana, mutalia sana kwamba kuna watu sasa wamekuwa wanaamini Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ni mali ya familia fulani, wanaamini ni mali ya familia fulani, kiasi kwamba atakuja mtu kwa sababu tu yeye alikuwa ni waziri mkuu, wanataka hela akamkufanyia makampeni ya uchaguzi, yeye aweze kurudi tena kwa bunge, na unakuwa wewe unamjibu haiwezekani. Hatima yake ana hiari hiyo makampuni aiue kabisa, aiue kabisa kabisa. Chuki yangu, kama bado hizo mambo hazijakuwa zinatosha, naomba ukasome kesi nyingine imesajiliwa kwa namba ARB/20/38. Hii ilikuwa Nachingwea UK Limited pamoja na Ntaka Nickel Holdings Limited pamoja na Nachingwea Nickel Limited wameishitaki kwa serikali ya Tanzania kuhusiana na majambo ya madini, kwa sababu tu hiyo makampuni aweze kuuziwa mjamaa mmoja kwa hela ambayo ni peke zangu naimudu. Akapewa mamigodi ambayo ni jambo haliwezi kusemeka. Halafu mjamaa kama huyo anakuja kwa mbele za watu, anajiita yeye ni mzalendo, anasema mi naipenda manchi zangu, nitatoa tu magesi ya kupikia safi, watu wakuwe wanapikia. Nyuma yake, hii ndo mambo ambazo amefanya. Peke zenu mtaniambia kama hawa majamaa kweli ni wazalendo ama vipi. Tuki yangu, kama hiyo bado haijakuwa inatosha, kuna kesi nyingine ambayo imesajiliwa kwa usajili namba ARB/21/6. Kampuni ya Montero Mining and Exploration Limited wameishitaki Jamhuri ya Muungano ya Tanzania mwaka 2021 na hii imesajiliwa kwa ICSID case ya Canada dhidi ya Matanzania. Hii ndugu yangu, kumetokezea mambo mazito sana. Masisiemu ya mtandao ilitumika kumzidi akili rais ya Tanzania na ikawapa mambo za oh, hii ni jambo mbaya kuwahi kutokezea. Tukalipishwa mafaini ambayo hakuna mahesabu inajulikana, hakuna mahesabu inajulikana kwa makesi hii, kesi ambayo nyuma yake kulikuwa na wawekezaji tisa kutoka Canada kuja kuwekeza, wakaghairi, wakasema hatuwezi kufanya na hawa primitive makazi kwa sababu hawa majamaa sio watu wanaoaminika. Akikunywa mabia, akikunywa mabangi, anakuja kusema hiyo mkataba hatutaki, tunakufukuza, unatoka kwenu. Canadians investors wamesema basi, hatuwezi kuja tena kwa nchi hiyo, hatuwezi kufanya kazi tena Tanzania kwa sababu tu ni maprimitive. Jibu yake inakuja, we hata usipokuja wewe hakuna mbaya, tuko na mabwana Rosta Maziz, tuko naye hapa, we kwene we unaenda tu huko. Hiyo ndio jawabu ambayo watu wanapewa. Hiyo ndio jawabu ambayo watu wanapewa baada ya sisi kulipa matrilioni ya mahela ya hawa watu wanauza manjugu. Halafu leo unakuja wewe unalia kwamba hospitali yetu ya taifa kuna mawagonjwa hawana madawa, kuna mawagonjwa hawawezi kujimudu kulipia uzazi wake mwanamke, halafu unamwita pasta aombe. Ndugu yangu, naomba munikuwe munanifahamu leo, kwa sababu moyo wangu imekuwa inaumia. Tanzania haitaki maombi, Tanzania haitaki dua. Hizo mambo mnaomba, Mungu tayari ameshatupea muda nyingi nyuma. Sisi tunataka utawala bora. Hizi mapasta na mashehe hawa wagonjwa yetu hawataki dua. We nani kaona unaenda kuomba madua unapata kile kitu unataka? Hiyo vitu tayari tuko nayo, Mungu ameshatupea. Please, naomba vijana ya Tanzania, funguzeni macho zenu. Tayari vitu tunataka Mungu ameshatupea. Hatutaki mashehe wala mimi pasta ikuje itupee mazamadua za uongo. Tunataka utawala bora.
Ndugu yangu, hii kesi nyingine imesajiliwa kwa namba ARB/23/26. Hii ilikuwa wameshitaki kampuni ya Brian Malcolm Thompson and Pennyroyal Limited, wameshitaki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2003. Hiyo ndio usajili kesi namba. Peke zenu naomba mukuwe mnaweza kwenda kusoma. Ndugu zangu, ukisikia kauli ambayo na ushawishi ambayo hii kampuni ya Brian Malcolm Thompson pamoja na Pennyroyal Limited baada ya kunyanyasika na kuibiwa na Samia Suluhu Hassan juu ya utawala yake ya juzi, kwa sababu tu aweze kuwapa makampuni, kuwapa mabiashara hizi majamaa wa zake, hii kampuni iliwashawishi wawekezaji wakubwa sana wawache kabisa mambo za kuja kuwekeza Tanzania na wakakimbilia Kenya. Wakawambia hii nchi ya Matanzania kuna primitives ambayo kwenda kuwekeza kwako unawenda kutupa mapesa zako tu, si sehemu ambayo salama ama wewe unaweza kuweka hela yako. Ndio nchi yetu leo iko kwa umaskini kwa sababu ya hawa wajinga kufanya hii mambo za ovyo. Ndugu yangu, naomba kukuumiza moyo tena kwamba kuna kesi imesajiliwa namba ARB/24/42 ya Acua Power and Catalyst Capital Limited dhidi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Hawa jamaa kama wangefanya kazi umeme ya Tanzania ya kutumia kwa nyumba yako ya mwezi mzima, tungeweza kulipa kwa hela ya Tanzania 1,000. Imevunjwa na kufukuzwa kwa sababu tu majamaa zake Samia waweze kukuwepo kwa raha zao. Hii imetokea juzi, kesi bado ipo na tuna mapesa mingi tunatakiwa tuwalipe. Ndugu yangu, kuna kesi nyingine imesajiliwa kwa namba ARB/25/44 wa Pan African Energy Tanzania Limited wameishitaki Jamhuri ya Muungano, wameishitaki Tanzania Petroleum Development Corporation. Wanagombana na Kikwete juu ya ma petrol station zao, nani aweze kufanya hiyo biashara, kwa sababu wana wako uwezo ya kuweka, tukakuwa na petroli bora zaidi, tukakuwa na petroli ambayo nitakupa mfano mdogo unifahamu. Kama iko mtu ambaye anaishi Kenya hapa, nitaomba aje athibitishe hii jambo, ama mtu ambaye yupo Nairobi, nje ya Nairobi. Unapokwenda Nairobi, unapokwenda kwa petrol station kuweka, unaweza ukakuta kuna mashine ile ya kutilia pumzi ya magari unakuta for free. Unaweza ukaenda kampuni kama ya Shell, unaweza ukaambiwa, oh, hapa ukija kutia petrol na pale ukitaka kutia magari yako, matairi yako, maupepo bure, kwa sababu kunakuwa na competition na ushindani wa makampuni ili zile watu wapate huduma bora. Tanzania hiyo jambo hawataki, wamevunja mikataba. Hii imetokezea 2025. Hii ni kesi mpya kabisa, tamu, bado haijakufa, ambayo inaendelea na kuna mabilioni ya mapesa itabidi tulipe, ambayo Samia Suluhu Hassan amekubali jambo ifanyike. Ndugu yangu, kama nikiendelea kuyataja makesi yote na kwa usajili yake, nitawaumiza moyo sana. Kimsingi kwamba tusahau kutokezea maendeleo ya kweli kwa nchi yetu, kwa sababu hakuna wawekezaji wa maana, hakuna wawekezaji wenye pesa za kweli, hakuna wawekezaji matajiri ambao sio matapeli watakubali kuja kwa nchi yetu kufanya investment yoyote, kwa sababu ya hizi maaibu ambazo ziko huko ICSID. Sisi Tanzania tunaongoza kushtakiwa ICSID. Hizi mawekezaji unaona inakuja kwa Matanzania ni majamaa matapeli tu. Kwa matajiri ya ukweli hawataki tena, na hii yote Samia peke zake hajali na anaona ni
Ha. Ah, haki ya Mungu.
Kama mtaona kuna umuhimu wa kuwa na hasira, afu mtu fulani anakuja anakuambia kwamba eti tunachochea vita, huo ni upumbavu. Yo, amkeni, amkeni,
Yaani nakwambia watu wasiache kutoka,
mwangalie tena hapo chini sama, nafikiri amenani, wamemdondosha.
yaani wasipotoka ndo namwangalia.
Naombeni watu 3,200 hapa mlioko, naombeni msaidie kufollow account yangu ya backup hii ya Nuruvazi. Ifollow hiyo, lolote likitokea kwenye akaunti kubwa tunarukia tu huku. Saidieni kufollow. Nina watu 1,400 Instagram. You guys mko vizuri. Alafu niko na wasomi wengi. Hata kama wewe sio msomi usijali, si wengine wote hatujasoma but Mungu anatujalia, msijali. Maadamu unaipenda nchi, unapenda kweli, wewe wa kwetu tu. Kwa Tanzania jinsi tulivyo, kwa uchumi wetu tulionao, yaani kwa rasilimali tulizonazo, ilipaswa tuweze kubalance maisha. Mtu ambaye amesoma anafanya kazi, mtu ambaye hajasoma anafanya kazi, na mtu ambaye sio ana, wote, kila mtu apate kazi ya kufanya, alipe kodi. Sio lazima msomi tu ndo apate anaingiza pesa, sio kweli. Lakini wanatubadilisha maisha, ona vitu wanavyovifanya, mambo ya ajabu sana. Hii swala linakuhitaji wewe Mtanzania, sisemi chama, wewe Mtanzania. Nitaposti kwenye YouTube, no, nani, subscribe kwenye YouTube yangu inaitwa Nuruvazi, utakuta kule. Hili swala alihitaji ushabiki, alihitaji mbwembwe. Unapokuja hapa na nani na miemko yako kusema sijui tunahimiza sijui, jua kabisa kwamba nchi yetu ina nini na nini. Sisi wengine tumejitoa kwa ajili ya
Wale ni wajinga tu hao wanaoandika sijui tuna nini sijui walioko nje wanatimiza wanahimiza nini, ni wajinga tu. Kwa mtu ambaye wewe upo hapa kwenye hii live, ambaye unakaa Ulaya, ambaye unakaa Amerika, mtu yoyote akikwambia kwamba wewe ndio unayechangia haya matatizo, yaani muone kama ni mpumbavu mmoja. Kwa nini wao wanasema sisi wa nje tulioko? Nendeni kwenye peji ya Bagonza, amewajibu vizuri, kawaambia kabisa haiwezekani watu walioko nje eti waonekane wana ushawishi kuliko serikali yenu. Haiwezekani watu wawili tu kama Mange Kimambi sijui na nini Lecho Dongwa sijui eti wawe wanapendwa kuliko serikali. Kwa hiyo mjiulize, kwa nini watu wameichukia serikali na wamemwamini Mange Kimambi?
sio kweli.
Mkae mjiulize kichwani, nani anaweza kufanya hivyo?
Very
Wananchi wameamua kuichukia serikali yao wakaenda kumwamini Mange Kimambi. Ina maana ni kwamba Mange Kimambi angekuwa na nchi yake akasema njooni huku, ina maana Tanzania wangekosa watu. Ndio maana yake hiyo, ukifikiria akili haraka haraka, ndio akili yake hii, na ndio maana yake hiyo. Sasa wao CCM wanalazimisha wapendwe kwa nguvu, ukiwakataa wanakuua. Wanalazimisha wapende kwa nguvu, ukikataa wanakuteka. Maisha gani? Nawapa mfano, wasanii wote wa Tanzania ni mateka. Wasanii wote wa Tanzania na waandishi wa habari ni mateka. Yaani ni maana ni wale wanaoambiwa kwamba kuleni mavi yanakula, yanakula kwa sababu yameshajenga hofu, hayawezi kusema akili, yataanza kula kwa sababu ni majinga na ni mabumunda. Mavyombo ya habari yote ni majinga yale makina nani yale makina nani yale makina sijui kitenge hao wanaongeaga ongeaga makina nani yale kwenye vipindi yanaona
Mi Sama nikuulize, Sama tuwaulize swali. Hizi kesi ambazo anazitaja huyu dogo Habili, wangapi walikuwa wanazifahamu hizi kesi? Na ukifuatilia in detail utagundua ni zimetukwamisha kwa kiwango gani. Imagine mpaka leo kuna hospitali tunachemsha sindano. Mimi ni muuguzi, tunachemsha sindano ili mwingine achomwe. Imagine, hebu fikiria tu hizo kesi namna gani zimekwamisha, hela nyingi zimepotea kwenye uwekezaji kwa ajili ya kwa kuwa wapumbavu, hela nyingi zimepotea. Badala zile hela tungezitumia kwa ajili ya mama mjamzito kujifungua sehemu salama, shule kuwa na maji, kuwa na maji salama. Hatuna sababu ya kukosa maji na wakati tuna vyanzo vya maji. Mkiamua kuongelea habari za ukweli, mnaleta uchawa, mnakuja kusema acheni ujinga huo, muda umeisha sasa hivi. Fateni haki, yani brothers and sisters, huu sio wakati wa kuleta uchawa na uchale. Huu ni wakati wa kuikomboa nchi yetu, tupambanie nchi yetu.
Bila hivyo tutaendelea kuuliwa kama kuku na hawa washenzi. Sama, endelea, mkaribisha Abili ile endelee hapo.
Okay, Abili karibu.
Mimi sasa kwa vile nimetoa taarifa kubwa na ngumu kuhusiana na hii story ya C ambayo nimewapea sasa hivi ya ICSID na makesi zote hizo nimetaja, ningependa sasa tupandishe na watu nyingine waweze kueleza wana maoni gani, wana masuala gani, wamefahamu nini juu ya hizi mambo, kwa sababu tukuwe sote tunapata hii faida kwa pamoja, na sote mi napenda watu ukuwe wananifahamu nini nasema. Si muhimu zaidi mimi niwe nasema sana, muhimu zaidi kufahamika. Kwa hiyo ningependa kwanza kusimama hapo, nikuwe na masikiliza na watu wengine. Asante.